Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Msanii wa muziki wa hip hop Chemical amewaijia juu mashabiki ambao wanamkosoa namna ambavyo amekuwa akivaa, wengi wakidai kuwa amekuwa anavaa sana mavazi ya kiume kuliko yale ya kike. Yaani imeonekana kwamba yeye amebezi sana kuvaa mavazi yale ya kiume na si ya kike. Yana ukweli gani kuhusiana na hili? Mrembo huyo ameonyesha kuchukizwa sana na kauli hizo ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram. Amewatolea uvivu wote ambao wamekuwa wakimtupia maneno kuhusu muonekano wake wa mavazi, kuwa mavazi yake ambayo anavaa na amebezi sana yanaonekana kuwa ni mavazi ya kiume na si ya kike. Na mnukuu anasema kama kuna mwanaume anaweza kuvaa nguo zangu ajue kabisa sio mwanaume aliyekamilika na atakuwa ana matatizo, aliandika rapa huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Umeona eh? Kama wewe unamfuatilia kwamba muonekano wake ni mavazi ya kiume, aise, utakuwa hujakamilika sana. Ni maneno ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliongeza kuwa na wewe ambaye kila kukicha unajudge mavazi yangu na muonekano wangu, ujue kabisa unajipotezea muda. Navaa navyojisikia na navaa kama watu ambavyo wanavyonichukulia kuliko wewe mwanamume ambaye unaendelea kunijaji. Najua kwamba wewe ni shabiki wangu, lakini ifike wakati ujue kwamba muda ambao unaopoteza ni muda ambao wewe ungekuwa unafanya vitu vyako vya msingi vingekuingizia kipato kikubwa kwa ajili ya maslahi yako ya maisha yako. Rapa huyo Chemical amesema hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuandika maneno alafu anamalizia kwa kusema upo nyonyo. Aise, mwanaume kamili unajua mimi ni mwanamke. Sawa, anaendelea kusema mwanaume kamili anajua mimi ni mwanamke. Yaani mwanaume aliyekamilika anajua kabisa Chemical ni mwanamke. Kama huwezi kushabikia muziki wangu bila kuangalia mavazi, hufai kuwa shabiki wangu. Mwanadada huyo, yani huwezi kuwa type ya Chemical na utaendelea kubaki vile vile. Mwanadada huyo amekuwa anaandamwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, yanaonyesha kwamba uhalisia wa Chemical sio ule ambao anauchukua katika mavazi. Mavazi ambayo anavaa yanaonekana kwamba ni mavazi ambayo ni ya kiume. Sasa yanamtoa kwenye uhalisia wa kike, lakini amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mavazi ambayo anavaa yanaendana kabisa na yeye jinsi alivyo. Lakini kama wewe ni mwanaume unamchukulia kwamba yeye si mwanamke kutokana na mavazi, wewe utakuwa si mwanaume ambaye umekamilika. Subscribe YouTube channel ya Mwendo Kasi TV ili uendelee kufurahi zote ambazo zinatokea. Lakini moja ya kitu ambacho Chemical kwa kuachia ni kuitafuta movie yake ambayo inaenda kwa Mary Mary, bonge moja ya movie. Ukikaa ukiangalia uhalisia wa Chemical, yani inaonyesha maisha yake, namna ambavyo amehaso, namna ambavyo yupo, yani namna ambavyo Wema Sepetu amemshirikisha Wema Sepetu, ameshirikisha mastaa wengi sana, lakini ni muda wako sasa kufuatilia ili uweze kuona na sisi, alafu unasanuka. Kama bado hujaiangalia nenda kaitazame, lakini kama umeshaitazama mimi najua kabisa umejifunza kitu. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Mwendo Kasi TV ili uendelee kupata vitu konki, vitu vikali kama hivi. Mimi naitwa Salum Yasin kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Ciao.